Hakuwa garasa, hakuwa darweshi. Na ndio maana alipomaliza kujenga nyumba yake, alipomaliza kujenga, na ndio maana alipomaliza kujenga msikiti wake, kitu cha kwanza ameanza kujenga nyumba zake. Naam. Na ukiwa na nyumba mashaallah karibu na msikiti, raha ni kubwa sana. Ichukue hii kwa Mtume Muhammad, ichukue hii kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nyumba zake zote zilikuwa karibu na msikiti wake wa Madina, tena nyuma ya msikiti, na wakati mwingine nyumba na msikiti vimeshikana kwa namna moja ama nyingine, kuonyesha ya kuwa nyumba ni miongoni mwa neema. Sahaba Uqbatu ibn Amir yasalu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya Rasul Allah, man najatu? Sahaba Uqba ibn Amir siku moja alimuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ewe Mtume Muhammad, man najatu, ni nini uokovu? Uokovu ni nini? Wakati gani mtu atakuwa ameokoka na amepona salama salmin? Kipi alichokisema Mtume Muhammad? Kipi alichokijibu Mtume Muhammad? Ukipewa yapi wewe unaonekana umepona, umeokoka, uko vizuri kabisa. Kipi sasa alichokisema? Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri na yapi aliyoyajibu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Saala Uqbatu ibn Amir النبي صلى الله عليه وسلم. Sahaba Uqba ibn Amir alimuuliza siku moja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, man najatu, uokovu ni nini? Atakayepewa nini huyo ameokoka na amepata kuishi duniani salama salmin. Famadha qala an-nabiy, kipi alichokisema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Fadhakara sallallahu alayhi wasallam thalathata ashya, ametaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mambo matatu, ya kwamba atakayepewa matatu huyo duniani amepona na ameokoka. Faqal, akasema, amsik alaika lisanaka, ukitaka kupona duniani, ukitaka kuokoka duniani, ukitaka kuishi salama salmin duniani, shika ulimi wako, usije ukamudhi mtu kwa ulimi wako, ukamtukana mtu kwa ulimi wako, ukamsengenya mtu, ukaporomosha heshima ya mtu, ukampaka mtu madoa. Hakika ulimi ni kitu cha kwanza kitakachowapeleka watu motoni. Amsik alaika lisanak, shika kwanza ulimi wako, la kwanza hilo. Wal yasauka baituk, na nyumba yako iwe inakutosha. Tosheka na maisha yako na nyumba yako, acha kufuatilia ya watu. Tatu, wabki ala khati'atika, na ukilia lia sana juu ya makosa yako. Ukishika ulimi wako ukawabize na nyumba yako, ya watu hayakuhusu, na ukawa unalia juu ya makosa yako na mapungufu yako, wewe umepona na kuokoka duniani. Hayo kayasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii ameipokea al-Imamu Tirmidhi katika jamii yake juzuu ya 4 ukurasa 605, na katazame katika As-Sahiha ukurasa 888. Waislam, hadithi hii pia yatuonyesha ukijaliwa nyumba ukawa uko bize na nyumba yako na mambo yako, haushughuliki na ya watu, umeshika ulimi wako, uko bize na nyumba yako, uko bize na madhambi yako na makosa yako, Na ukalia juu ya makosa yako, wewe utapona hapa duniani na utapona hadi akhera. Kipengele hichi naomba nikifunge kwa hadithi hii moja tu katika Jami'u Tirmidhi, vile vile hadithi nambari 3500, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, anatusimulia, anatuhadithia ya kuwa siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam usiku mmoja daa النبي صلى الله عليه وسلم في ليلة فقال, tulimsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam usiku mmoja akimuomba Allah dua nzito, mambo matatu. Angalia Mtume Muhammad, mambo matatu aliyoyaomba usiku mmoja, dua iliyowashangaza masahaba. Akasema, Allahumma ighfir li dhanbi, ewe Allah nisameh madhambi yangu. Huyu ni mtukufu wa watakatifu Mtume Muhammad, anamuomba Allah juu ya makosa yake madogo madogo. Mimi na wewe tuna mazito, hatujawahi kufikiria hata siku moja kurudi kwa Allah na kumwomba Allah msamaha. Kwa taarifa yako, hata ukifanya mazito makubwa kiasi gani, wallahi ukisema unarudi kwa Allah, Allah atakupokea kwa mikono miwili. Katika Suratu Zumar anasema inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika ya Allah husameh madhambi yote yote. Rafiki yako akikwambia mwana, madhambi yako mazito mwana, wasagodi mwenyewe ukimwona au ukimfuata msikitini anataka kutoa mbavu. Wewe si wakutubia mwanangu, tumefanya mazito mimi na wewe tunajuana wenyewe mwanangu. Mwambie wewe ni mwana wa shetani, sio mwanangu mimi. Qur'ani inasema Allah anasameh madhambi yote. Kwa nini unanivunja moyo unaniambia mimi Allah hawezi kunisamehe? Kwa kitu cha kwanza Mtume Muhammad anasema Allahumma ighfir li dhanbi, ewe Allah nisamehe madhambi yangu. Kitu cha pili, wawassi' li fi dari, wawassi' li fi dari, Allah anakuomba unipanulie nyumba yangu, nipe wasaa, nafasi nzuri katika nyumba yangu. Kitu cha tatu, wabarik li fi ma razaqtani, na unibarikie juu ya kile ulichoniruzuku. Hii pia ni dalili nyingine inayoonyesha ya kuwa umuhimu wa nyumba. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, licha ya kuwa Allah alimruzuku nyumba zake na wake zake wote walikuwa wanaishi kila mmoja katika chumba chake, basi pia alikuwa akimwomba Allah daiman wa abadan ampanulie nyumba yake. Waislamu, nataka nihitimishe khutba yangu kwa jambo la nne. Mtume wetu anasema mambo manne ni katika furaha ya dunia. Jambo la kwanza, kumpata mke mwema. Jambo la pili, kumpata jirani mwema. Jambo la tatu, kupata nyumba yenye wasaa, yenye nafasi. Jambo la nne, kupata kipando kilichokuwa kizuri. Nataka hii nihitimishe khutba yangu. Allah subhanahu wa ta'ala ametuumbia vipando mbalimbali hapa duniani na kuonyesha kwamba Uislamu unakwenda sambamba na wakati, na hata Uislamu wakati mwingine umeutangulia wakati. Mengi yatakayotokea mbele ya macho yetu Uislamu tayari umekwisha yazungumzia. Katika Suratu Nahli aya nambari 8, Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha kuwa ametuumbia vipando mbalimbali, kisha vipando vyetu vya kisasa hivi, magari, matreni, mandege, yote kayataja Allah ndani ya Qur'ani tukufu. Sikiza Allah anasemaje? Allah anasema والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة. والخيل والبغال والحمير Litarkabuha wazina. Allah anasema walkhayla, na farasi, walbighala, na nyumbu, walhamira, na punda, litarkabuha, vyote hivyo amewaumbia ili mupate kupanda, ili yapate kuwa vipando vyenu, wazina, lakini pia yapate kuwa ni pambo kwenu nyinyi. Ya Rab, ina maana vipando vyetu sisi ni farasi, nyumbu na punda tu. Akasema wayakhluqu ma la ta'lamun, na ataviumba vingine musivyovijua. Hata mtoto wa nasari anajua nini maana yake. Wayakhluqu ma la ta'lamun, hakuishia kwenye farasi tu, wala nyumbu tu, wala punda tu, wala ngamia tu, vipando vya zamani, bali kasema wayakhluqu ma la ta'lamun, na ataviumba musivyovijua. Ni magari, ni matreni na ni mandege na kila usafiri mpya utakaokuja duniani, katika aya hii vyote vinaingia bila ya wasiwasi wowote. Mtume wetu Muhammad katika kututhibitishia ya kuwa yeye sio darweshi na hayuko nyuma na maisha bora, na ndio maana akatwambia atakayepewa mambo manne huyo kapewa furaha ya dunia: mke mwema, jirani mwema, nyumba yenye wasaa, kipando kasema kizuri. Hakusema ili mradi kipando tu. Alulama wakati wanatafsiri almarkabul hani, kipando kizuri, wakasema wasifu wa kipando kizuri huwa almarkabu sahal, ni kipando chepesi, alladhi tasilu bihi ila almakani alladhi turiduhu bisuhulatin wa yusrin, ni kipando ambacho kinaweza kukufikisha popote unapotaka kwa uwepesi wa hali ya juu bila ya tabu wala mashaka. Katika Faidul Qadir juzu ya 3 kurasa 399 imekuja almarkabul hani, kipando kizuri, maana yake adabatu sari'atu sayr, kipando chenye kukimbia, chenye spidi. Hivi ndivyo walivyotafsiri wanawachuoni wetu wa zama hizi. Nini maana yake? Maana yake kwa dunia ya sasa, ukiwa na gari nzuri yenye spidi nzuri, wewe umepata kipando kizuri. Na ukipata gari kimeo, miss kila siku, gereji kila siku, shekhe, hii ni stresi, na bado hujapata kipando almarkabul hani kama alivyotuambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waislamu, nataka nihitimishe khutba yangu nikwambieni, kwa kuwa nimekwisha kukupeni ushahidi kuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam mara baada ya kumaliza kujenga msikiti wake wa Madina, ameanza kujenga nyumba zake. Alianza na nyumba mbili ya Aisha na Sauda, na kila akiongeza mke alikuwa akimwomba sahaba Haritha amuuzie eneo lake ili aweke tena chumba kingine kwa ajili ya mke mpya atakayekuja. Je, alikuwa na vipando? Hana vipando? Njoo sasa usikilize akhbari hizo wanavyotuelezea wanawachuoni watukufu kabisa wa Kiislamu. Wanawachuoni watukufu wa Kiislamu wanatuambia ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa ana vipando vingi sana, tena venye rangi tofauti tofauti. Ikhtalafa ulamauna al-ajillau fi adadi marakib an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, walichoikhtilafiana idadi kamili ya vipando vyake vilikuwa vingapi. Al-Imam Ibn al-Qayyim katika kitabu chake Zadul Ma'ad juzuu ya kwanza ukurasa 128 Yeye ametutajia vipando ambavyo wanawachuoni wamewafikiana kuwa hivi kweli vilikuwa ni vipando vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.